Tuna vitu vingi tunavicheza, watu hawana majibu, yani inaishia wapi? It's like hewa, kwa sababu wao wenyewe wanaocheza hawana experience navyo, hawasomi, umenielewa? Imagine watu wanaigiza lakini sio wasanii.
Sio wasanii.
Yeah.
Kwa kuigiza ni lazima uwe msanii kwanza.
Exactly, kwa sababu unaanza kwanza, yani kinachoanza ni sanaa. Unajua uigizaji ni sanaa, lakini sanaa si lazima iwe uigizaji. Sanaa inaweza ikawa uchoraji, uchongaji, umenielewa, uimbaji, whatever, hiyo ni sanaa. Lakini kabla hujawa mwigizaji lazima uwe msanii kwanza, kwa sababu uigizaji umetoka kwenye sanaa. Sasa kwetu sisi watu wanaigiza, ndio maana wanasema filamu ni biashara, kwa sababu wao wanaigiza ili wa survive. Wameigeuza sanaa kuwa ni kitu ambacho wao watumie, kama ambavyo mtu tuamwona leo anafungua duka, sio kwa sababu anauza watu wapate ile huduma, lakini ni kwamba ile senti inayoingia pale yeye ana survive. Lakini kumbe sasa uigizaji ni vitendo, wewe unakuwa ni mtendaji. Ukishakuwa mwigizaji wewe ni mtendaji. Lakini kwa nini unatenda vile vitendo? Hiyo ndo sanaa sasa. Hapo ndo kuna kitu kinaitwa fasihi ama literature ambayo wasanii wetu wengi wameipa mgongo, and that is why leo hii wanashindwa kufika mahala.